Hey guys, what's going on? There's too much BBL going on lately. Women are really embracing BBL. If women are embracing BBL like that, that means women are embracing change. Change belongs to everybody. So men, my fellow men, let's embrace changes. So next 2 weeks, no, 2 weeks from now, if you see me walking like a tripod, just know what I've done.
Funke!
Three exact same size legs. We embracing change, baby. BBL, DDXL. Within the past 1 week, I've seen 7 BBLs. In my whole life, I've never seen BBLs in Kenya. DDXL. No, no. D squared excellence. D squared excellence. 2 weeks from now, I'll be walking exactly the way a crab walks, baby. Yeah, give it a trouser of its own.
Naye si kwa ubaya. Nataka mtu mwenye ambaye hajulikani hapa social media aende afanye BBL za Kenya, ndo nitaamini kweli ni legit. Ma celebrity hawawezi wakanitia akili kichwani. Wao wao wanatumika kama vyombo vya advertisement. So daktari lazima afanye kazi yake vizuri. Wao ukiangalia wenye ambao wanafanya cinema celebrity, uliona mtu wa hivi hivi? Niletee mtu wa hivi hivi mwenye ambaye hajulikani, alienda akatoa pesa yake cash money 600 800, huyo ndo nitamwamini. Hapo ndo nitaenda kufanyia BBL, lakini bado nitafanyia Uturuki. Siamini hawa watu. Tangu muue yule mama mkamuua, na bado hospitali bado inaendelea kazi yake. Sita. Wengine wakaenda wakafanyia BBL kwa vibanda vingine vinakaa kama police station. Siwezi, siwezi. We fanya ufanyalo, anything comes to your health. Mara umeenda Mozambique, tumbo lina we. Si walisema Mozambique na kupunguza tumbo, mbona iwapunguzi tumbo? Wanaenda mpaka BBL. Akili kichwani, do your more research mwaya. Hawa watu wanaenda kulipa half, bora wa advertise mwaya. Mwaya, do your research. Do your research. Hata kama ni kwenda Nigeria, nenda Nigeria ufanye hizo vitu urudi. Hapa Kenya vitu vinakaa kama police station, vinakaa kama wodi ya wagonjwa mahututi. Sitaki. BBL naye naweza fanya, lakini hapa Kenya sipafanyi mwaya, sipafanyi. Tangu lini Njoroge akanifanyia BBL? Tangu lini Njoroge ananifanyia BBL? Mimi nataka shetete, hulala. Nataka mzungu, nataka muhindi wanifanyie BBL. Mwafrika nifanyie BBL ako na stress aniachie kisu kwa matako, sitaki. Hey, mwaya, take your time. Mimi nilete karibu watu 50 wamefanyia BBL Kenya na wajulikani, si ma celebrity, nitaamini Kenya inafanya. Lakini hawa sifanyi. Mambo nini matako inakaa kaa bonde. Sitaki, sitaki. Sitaki. Sitaki Kenya. Sitaki. Mbona tu ni ma celebrity? Hawa watu haruna viela, usidanganye tu, hawana hela. Hawa wanaenda kwa advertise wakatiane nusu nusu. Utapata mwingine amefanywa BBL ya 100,000 na wewe siwezi mwaya.
Hi guys, I've decided that it's important for me to make this video because I've really been worried lately seeing the trend of female celebrities, Kenyan female celebrities, undergoing plastic surgery. I just saw today that Lydia Wanjiru got a BBL and liposuction and I think a tummy tuck. And of course we saw Pritty Vishy had gotten a BBL. And I'm really worried. I'm really worried about this trend, guys, because what are we going to do with such beautiful women walking the streets of Nairobi? Can we handle it? Can we handle being in the presence of women who are living their best lives and doing whatever the fuck they want with their bodies? I'm just so concerned about the magic that is going to be surrounding us in Nairobi. The light that will be shining from their behinds is going to be too much. I don't know if we can manage. I just feel so fortunate to live in a time where women can just decide, you know what, I don't want my ass to look like this. I want it to look like this. And you can literally do it if you want, because guess what? It's your ass. Guess what? It's her ass. She can do whatever she wants. And you know what? I love it. I love it. Me, I'm just concerned about, will people be able to manage to handle what it's like to have so many gorgeous women living their best lives in their best bodies, doing whatever they want with all the confidence in the world? What a time to be alive. What a time to be a Nairobian. What a time to be a Kenyan.
Ladies, I was about to go to bed, but I came up with a thought. In my opinion, BBLs attract scammers and drug dealers. I will say it again. Florine at the back of the classroom.
BBLs, in my opinion, attract troubled men. When I look at high-flying men in society, men who have businesses, men who have integrity and who have a purpose and are very intentional in how they live their life and have high-flying careers, none of them is with BBL ladies. And don't quote me rappers and footballs and athletes. Those are a joke of men with zero integrity, with the train of baby mamas. Those are not the men I'm talking about. I'm talking about men who are very purposeful in how they live their lives. None of them is with BBL ladies. In fact, they like it. They like smaller girls, normal, random women with petite bodies, average looking. So my ladies, as you're trying to compare yourself with those BBL ladies and saying, oh, maybe your nyash is not good enough, keep your small nyash. Maybe you might attract a billionaire, because the bigger the nyash, the bigger the problems the problematic men you attract. Anyway, what do I know? I have a small nyash. Let me keep quiet.
Nimeona comment section ya Lydia Wanjiru TikTok, na unaona madem ni watu ukitaka kujipenda, like ukiamua kujipenda na uwaonyeshe like this is what I've decided, mademu atakusupport ukiamua kujipenda, and at the same time ukiamua kujiwaste pia watakusupport hadi ujiwaste uishi. Thug. Anyway, congratulations nani Lydia.
Wacha leo nikae kama ule msichana anavaa kofia then anaongea hivi. But yo, I am so happy for Lydia. Let me tell you guys. Naona comments watu wakisema, oh, watu tujifunze kujipenda vile mko. Oh, a lot of influencers now they're going on surgery. Sijui nini mnafanya, sijui wasichana wadogo pia wanataka kuona. Let me tell you. Hii ni decision ya mtu mwenyewe. Wewe ukitaka kufanya kwa sababu sijui uliona preacher amefanya, shauri zako. Ukipanda kwa kitanda ukose kurudi, shauri zako, because let me tell you, this thing is very crucial. And before you decide you want to go and have that surgery, baby, fanya nini yako, utafiti wako mwenyewe. Fanya nini yako, investigation, tafuta information, ask the doctor, ask the, kama uko na nurse muulize akienda kufanyia tu sijui lymphatic massage, how is it, because this thing is very painful. What amwambiwangi. Niulizeni jamani, this thing is painful. Huh? It's painful mpaka nakwambia nilikuwa nakaa hivi na naweza kusema na regret, I will never do. But let me tell you, the moment you see the results, you want to go back to that bed. Because right now, nikikuwa na chance ya kurudi kwa kitanda, narudi. Okay? Because let me tell you, do everything to make yourself feel beautiful, feel seen. Ukitaka ufanye sijui kwa sababu ya nini, wewe fanya. Ukitaka sijui ufanye juu ya Baba Otieno, wewe fanya. Ukitaka sijui ufanye juu ya nini, baby, do it. Because after all, you will love yourself more. Ask me, mimi saizi labda unilipe in pounds. Kama mtu alisema nisichukue dollars, munilipe in pounds. That's when I will now start faking my nini, self-esteem. But for now, no one can tell me anything. Trust me, you can tell me nothing about me na nikusikize. Sasa sasa natafuta sijui kichwa, sijui mkono, sijui nini. But let me tell you, inaingia hivi kitoka hivi. Like I don't even feel bad, that bad. But when I was big, big, mtu angeniambia hata mimi mwenyewe I could just wear a dress na nianze kujificha. But right now in my closet there are a lot of bodycon dresses. Nikikaa tu hivi nasikia tu nivae tu bodycon dress niende tu nipike ugali na sukuma. Like, baby, work on yourself. Go to that surgery. Go to that bed. Save. Wewe save and ufanye. Thank you.